Karibu katika YouTube channel yetu kupata taarifa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tunapatikana YouTube kama Mangala TV, Instagram, Facebook, kote unatukuta. Tupo katika kukupa wewe taarifa kemkem zinazotufikia ndani na nje ya nchi. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiendelea kutusapoti ama kuisapoti Mangala TV. Basi shaka unaelewa dunia ya mpira wapi inaelekea. Dirisha kubwa la usajili rasmi likiwa limefunguliwa, kwa maana tunasema mambo hadharani, kujua wachezaji mustakabali wao, mikataba imekuwaje, nani anamaliza mkataba, nani anaondoka. Hilo ni jukumu letu sisi kuhakikisha taarifa hizo unazipata kwa wakati sahihi kabisa. Hii leo taarifa iliyotufikia kutoka ndani ya Young African, moja ya klabu kubwa kwelikweli, huwezi kosa kutaja jina la Young African. Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, akiandika andiko hilo katika mitandao ya kijamii hapa nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Sitamani kucheza mpira Yanga tena. Nini kimemsibu mchezaji huyo mpaka kutoa ya moyoni kueleza? Niko na mchambuzi wangu, yeye atakwenda kutuambia kwa kina zaidi namna ambavyo Aziz Ki ameandika chapisho hilo katika mitandao ya kijamii. Sitamani kucheza mpira Yanga tena. Shida iko wapi haswa? Kwa maana anaichukia Tanzania au Yanga hakupata mafanikio?
Siwezi nikasema anaichukia Tanzania kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Cha kwanza tunaona wachezaji wengi wanaipenda Tanzania. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka Tanzania na wanarudi pia Tanzania kuja, hata kama hana timu lakini atakuja kushangaa, atakuja kutembea. Aziz Ki ambacho anatamani kuondoka ni pale kuondoka klabu ya Yanga kwa sababu tayari huenda kuna sintofahamu zinazoendelea kati kwenye klabu, ndio maana anaamua kuandika chapisho hilo hapo na anaamua kusema kwamba atamani tena kuchezea Yanga. Kuna sababu zake binafsi, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba atamani kuchezea Tanzania, kumbe kuna masuala madogo madogo ya kiklabu yamejitokeza, au kuna vitu ambavyo alishamfanyia hajaviweka wazi. Alisubiri msimu uishe, dirisha kubwa liingie la usajili, amue kuondoka. Na naweza nikasema hivyo kwa sababu tumeshaona habari nyingi sana Yanga wanagombana na wachezaji. Tulishaona kwa huyu Juma Shabani, tumeshaona kwa Faisali, hata kwa Aziz Ki pia naye huenda ikawa tayari kuna ugonjwa huo bado unaendelea, kwa sababu sio kwamba hataki kuchezea Yanga au haipendi Yanga. Mimi naweza nikasema kuna sababu zinazofanya aichukie Yanga na aichukie klabu ya Yanga kutokuchezea hapo, na natamani kuondoka kweli, kwa sababu tumeona kakamaliza msimu anacheka vizuri, lakini baada ya kutoka tayari kuna sintofahamu zimeendelea kwake. Anaonyesha ishara ya kuondoka, anaonyesha ishara ya kutokubaki tena Tanzania, kwamba hahitaji tena kucheza klabu ya Yanga. Huenda kuna sababu zingine.
Okay, kwa professional player kama Stephane Aziz Ki kulikuwa na maana kuandika chapisho zito kama hili, kwa maana klabu ya Yanga imemlea na imempa umaarufu mkubwa.
Uzito unakuwepo pale unaposhindwa kuvumilia, kwa sababu kashavumilia, tunaweza tukasema labda kashavumilia kwa msimu mzima na imefikia hatua limemfika kooni, kaamua kulitamka na kaamua kuliweka wazi hadharani, watu wote wafahamu, watu wote wajue kwamba hataendelea tena kuchezea klabu ya Yanga. Tayari kuna sintofahamu na tuliona kwa Faisali. Faisali amekaa muda mrefu Yanga, lakini kilichokuja kutokea anakuambia kwamba kurudi Yanga mpaka aondoke engineer. Sasa hapo huenda kuna viongozi wanapenda sana kuwanyanyasa wachezaji, naweza nikasema hivyo, kwa sababu mchezaji anapoondoka kwenye klabu kwa chuki inamaanisha kuwa kuna viongozi wanao wanyanyapaa wachezaji au wanawanyima haki zao za msingi wachezaji. Tuliona hata kwa yule Bigrimana alikuja, lakini naye pia ilikuja ikawa hivyo hivyo. Kesi zilikuja zikaendeshwa mpaka hatimaye Yanga alilipa faini. Hizi hapo zinasababishwa na uongozi wa Yanga, hawapo serious na wachezaji wao, Hawawachukulii kama ni watu wa muhimu kwao, wanaona kama vile ni kitu cha kawaida, lakini mchezaji ni wa kumheshimu kwa sababu ndio anakupa heshima, ndio anakuletea mafanikio kwenye klabu yako.
Wewe unahisi shida kubwa haswa iliyomfanya Stephane Aziz Ki, professional player, aandike chapisho kama hili, wapi haswa Yanga wamekwama ama wameferi?
Kwanza naweza nikasema tayari kuna timu zimeshamtamani kwa barani Afrika, zinahitaji aende akafanya nao kazi, na kingine malengo yake alikuja Tanzania kuhitaji kombe la ligi kalipata, na kingine alihitaji kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikishindikana basi achukue shirikisho, na tumeona amekosa yote, shirikisho hajabeba, klabu bingwa hajabeba. Hii hapo inamaanisha kuwa tayari kuna kitu anakihitaji kwake, na amekuja Tanzania amekikosa, inabidi aondoke aende akaangalia tena sehemu nyingine atafanyaje ili aweze kupata kombe la barani Afrika na kombe la shirikisho. Na kingine kinachochangiza kutamka maneno haya hapo ni uongozi wa Young Africans. Huenda kuna maongezo walizungumza labda ya kifedha hawajafikiana, labda alihitaji kuongezwa fedha kwenye mshahara wake ili afanye kazi zaidi, afanye kazi kwa ufasaha, lakini hawajafikiana na uongozi wa Yanga. Ndio maana akafikia hatua akaamua kuweka wazi kwamba mimi siwezi nikabaki tena Yanga, naondoka.
Okay, kama endapo kweli mchezaji huyu ataondoka Young African, unahisi anapokwenda atakwenda kufanya vizuri kama alivyokuwa katika klabu ya Yanga?
Atafanya vizuri kwa sababu kiwango chake ndicho kitakachomuinua na kumuonyesha kuwa huyu mtu ana talent kubwa. Kwa sababu unapokuwa na kiwango chako binafsi hauwezi mtu akakupangia na hamna mtu atakaye kutishia kwamba ufanye hichi ufanye hichi. Na tunaamini uwezo wa Aziz Ki ni mkubwa kwa sasa hapa Afrika, ndio mchezaji ambaye anaonekana sana kwa Afrika yetu hii. So anapoenda kwenye klabu kubwa yoyote hapa Afrika, naamini atacheza na ataonyesha kipaji chake na talent yake itaonekana, na hata ikibidi hata nje anaweza akatoka kwenda barani Ulaya akaenda akacheza soka, lakini kwa uwezo wake alionao klabu yoyote hapa Afrika anacheza na anaitumikia vizuri na anaipa mafanikio kama alivyoipa Young Africans.
Okay, kwa mtazamo wako, klabu ya Yanga ikiachana na Aziz Ki, unahisi watafanya vizuri kama alivyokuwepo mchezaji huyo?
Mimi naweza nikasema pengo la mtu kuliziba waga ni kazi sana, kwa sababu pengo la Aziz Ki endapo akiondoka itakuwa ni pengo kubwa. Tumeona pengo la Mayele alivyoondoka ameshaleta striker, lakini bado amekuja Gwede hajaonyesha. Kuna yule alikuja mwingine simkumbuki jina, alikuja forward mmoja hapo katikati kwenye dirisha kubwa la msimu ulioanza, Hafiz Konkoni alikuja na yeye kuonyesha uwezo. Clement Mzize bado hawaofi chochote na Msonda bado hawapi chochote ambacho alikuwa anawapa Mayele. So akiondoka tena Aziz Ki itakuwa pengo tena jingine, kuja kumpata mtu kama Aziz Ki itawachukua muda. Hapo cha msingi wajipange.
Okay, cha msingi Yanga waji.